Tana taarifa kuhusiana leo inabidi tuiguse kidogo Kongo pia.
Mm.
Nimeona Rais Felix Tshisekedi
Mm.
amezungumza kwa mara kwanza tangu kutoka kule kwenye makubaliano yao kuhusiana na mgogoro unaoendelea pale DR Congo.
Mm. Mm.
Huku yeye pia akionyesha wasiwasi wake kwenda kwa taifa la Rwanda, sio?
Mm.
AMEFUNGUKA baada ya ukimya muda mrefu akisema kwamba Rwanda wanageuka makubaliano ambayo wamewekeana.
Mm. Mm.
Umeona, huku akiona kama haelewi elewi hivi kile ambacho kinaendelea ndani ya nchi hiyo.
Mm.
Kama rais anasema Rwanda haijawahi kuheshimu mikataba ya amani, huku akitolea mifano na akitaja kabisa hadharani baadhi ya mikutano ambayo alikutana.
Mm. Mm.
Ametaja Doha, sio?
Mm. Doha, yes. Mm. Qatar.
Akataja yeye Qatar, akataja ule wa Nairobi ambao aliitwa kwa mwenyekiti wa jumuiya, alafu akataja ule wa Washington pale Marekani ambao walienda kuketi, huku akisema kwamba jamaa hao hawajaheshimu mikataba yote hiyo ambayo imeingiwa.
Mm. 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 Mm.
Wakati huo huo inaonekana, sawa bwana, maandamano yakifanyika, sawa bwana, ambayo katika mji wa Goma pale jimbo la Kivu Kaskazini,
Mm. Mm. Ndio.
yameonekana maandamano ama muungano wa kiraia, sawa bwana, Jumatatu kwa jana, wenyewe wakielezea kutoridhika na shinikizo la kuondoka wa wapiganaji wa AFC na M23 katika mji ule wa Uvira mkoani Kivu Kusini.
Mm. Yes, kwanza ni kwamba Rais wa DRC Felix Tshisekedi amekuwa akiweka maoni yake wazi sana juu ya tuhuma ambazo amekuwa akizipeleka kwa taifa la Rwanda.
Inakanganya.
Kutazama, amekuwa ni kiongozi ambaye akiweka wazi kwamba namna gani nchi ya Rwanda na Paul Kagame wamekuwa akihusika na mzozo katika maziwa makuu, na hiyo imekuwa sio mara ya kwanza. Kipindi kirefu sana amekuwa akijaribu kupeleka tuhuma na kuhakikisha kwamba anataka nchi ya Rwanda inaweza kuwajibika dhidi ya mashambulizi ya M23 au dhidi ya ukosefu wa usalama katika nchi ya Kongo. Lakini vile ukitazama kuna kutupiana maneno kati ya Paul Kagame na mwenzake Felix Tshisekedi pale ambapo wanapokutana au pale ambapo wanapopata nafasi kuhutubia mataifa yao au pale ambapo wanapojaribu kukutanishwa na jumuiya mbalimbali za kikanda kuanzia Afrika Mashariki, kuanzia AU, SADC, hata au mediator ambao kuanzia Qatar hata Marekani. Na hiyo itakuonyesha kwa mfano hata katika mkataba ambao uliongozwa na Trump, hata namna ambavyo wanafanya yale makubaliano zile kuweka zile saini, unaona kabisa kwamba ukiangalia tunasema ile facial expression, yani kwamba unaona kabisa kwamba Felix Tshisekedi kama haamini au kama hakubaliani na mwenzake wa Paul Kagame. Lakini vile ukitazama Paul Kagame kwa kipindi kirefu amekuwa akijenga hoja kwamba yeye amekuwa akilinda maslahi ya taifa lake na amekuwa akizungumza kwamba wapo waasi wa FDLR ambao wamekuwa wakijaribu kutaka kujiunga na kwenda kuondoa serikali yake ya Kigali, ambao tunafahamu kwamba wale Interahamwe ambao waliondoka mwaka 1994. Kwa hiyo kumekuwa kuna mzozo wa maslahi na kuweza kutupiana lawama na kuweza kunyoshana mikono nani ambaye ana haki zaidi. Lakini vile vile ukitazama kuna siasa za maziwa makuu, kwa mfano rais wa Burundi Ndayishimiye naye kumtazama amekuwa akipeka lawama kwa Paul Kagame. Kwa hiyo Paul Kagame kulaumiwa hajaanza leo, amekuwa akilaumiwa na viongozi wengi wa Afrika Mashariki. Tumekuwa kwa mfano tukishuhudia kutupiana maneno kati ya South Africa na Rwanda, kutazama kipindi kile ambapo tunafahamu ile operation ya SAMIDRC ambayo inaongozwa na wanajeshi wa South Africa, wamekuwa wa South Africa wamekuwa wakipeleka lawama kubwa dhidi ya nchi ya Rwanda. Kwa hiyo Rwanda kuna mzozo wa maziwa makuu, hawajaanza kulaumiwa na Tshisekedi, hawajaanza kulaumiwa na Ndayishimiye, hajaanza kulaumiwa na viongozi wa Afrika Mashariki, amelaumiwa na jumuiya nyingi, kuanzia jumuiya kwa mfano ya Ulaya, jumuiya nchi za Ubelgiji, Ufaransa na masuala mbalimbali ya SADC. Lakini ukitazama ni kwamba ukimsikiliza Paul Kagame kuna utofauti mkubwa sana wa mawazo dhidi ambapo yeye anapoangalia mzozo wa mashariki mwa Kongo, kwa sababu lazima tufahamu kwamba Katika conflict au katika dispute ni kwamba kila player au kila party zinakuwa zina namna ambavyo zinatazama mzozo husika, kwa sababu tunapozungumzia kwa mfano katika level ya taifa, maana ni kwamba kila taifa linaenda kulinda maslahi ya taifa, national interest. Kwa hiyo Paul Kagame ukimtazama amekuwa akijenga hoja za kiusalama kwamba yeye yupo anashiriki katika siasa za Kongo kwa sababu kulinda maslahi yake ya kiusalama, na kwa unafahamu kwamba maslahi ya kiusalama ni maslahi ya msingi zaidi ya taifa lolote. Lakini vile vile shida kubwa ambayo wanayo DRC ni kwamba ni taifa ambalo halijajengwa. Unajua kuna tofauti kati ya nchi na taifa. Taifa manake lazima muweze kuwa na ile sense ya umoja, sense ya mshikamano. Tazama kwa mfano katika nchi ya Kongo namna ambavyo wanajeshi wanapoajiliwa. Unajua Kongo kuna watu tunasema makamanda wa majimbo. Yaani kila jimbo kuna kamanda wa jeshi, na huyo kamanda wa jeshi ndio anakuwa na ajili watu na jeshi la Kongo ambao ni FARD. Kwa hivyo vile kutazama limekuwa ni jeshi ambao kama lijajengwa kwenda kulinda mipaka ya nchi ya Kongo. Lakini vile vile ukitazama DRC ina vyama vya siasa zaidi ya 200 ndani ya DRC. Maana ni kwamba sasa ule mtengamano wa kisiasa umekuwa ukitegemea ukanda, ukabila na itikadi. Lakini zaidi sana ukiangalia katika dhana nzima ya kijiografia ni nchi kubwa ambayo ukitazama yenyewe haijaweza kuunganisha na miundombinu. Kwa sasa watu wengi ambao wanafuatilia siasa za Kongo wanasema wazi kabisa kwamba shida ya Kongo cha kwanza ni kuweza kujenga jeshi la kitaifa.
Okay.
Kwa sababu unapojenga jeshi maana ni kwamba jeshi lina uwezo wa kulinda mipaka.
Yeah.
Jeshi linaweza kulinda serikali, jeshi linaweza kulinda wananchi katika nchi husika.
Husika
Lakini vile unapojenga taifa katika miundombinu maana ni kwamba unaweza kufikika sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
nyingine.
Shida kubwa ambayo unashindwa kupambana na hawa waasi wa M23 maana ni kwamba sasa waasi kwa mfano wakimbilia kwa mfano polini, inakuwa ni ngumu hawa wanajeshi hata vikosi vya SAMIDRC, MONUSCO kwenda kupambana na hao waasi wa M23.
Kufika.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni nchi ambayo of course Tshisekedi amekuwa akipeleka lawama, lakini bado kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya, kujenga taifa, kujenga jeshi, miundombinu, lakini zaidi sana mipaka ya nchi yake iweze kulindwa.
Sasa hii ambayo inafanywa na wananchi na yenyewe mbona kama inaleta kidogo sintofahamu
Hiyo haiwezi kuleta ahueni yoyote.
hii ya wananchi kuandamana.
Hiyo Lupokela kuandamana haiwezi kuleta ahueni kwa sababu sawa, pale ambapo taasisi za serikali zinaposhindwa kuweza kulinda mipaka. Unajua kazi kubwa ya serikali duniani kote ni kuangalia usalama wa wananchi wake. Sawa? Taasisi ya serikali ina kazi kubwa mbili, kuangalia usalama na kuangalia uchumi. Haya ndio maslahi ya msingi ya taifa lolote. Sasa jeshi la Kongo ukiangalia usalama imekuwa ni kazi yani, kuna kitu kinaitwa sense of insecurity, yani hakuna hali ya utulivu wa usalama, na sense ya political instability, kwamba hakuna hali ya utulivu wa kisiasa. Kuna jamii kunapokosekana utulivu wa kisiasa na utulivu wa usalama, serikali inashindwa kuhudumia watu. Kwa hata je mkiandamana, unasema kuandamana, watu wamekuwa wamekufa Kongo. Sio kwa watu wamekuwa wanakufa Kongo kuanzia Kivu Kaskazini, Kivu Kusini. Kwa kimsingi ni kwamba maandamano yatakuwa tu ni kupeleka malalamiko dhidi ya serikali, kuwataka kwamba waasi waweze kutoa katika maeneo yake, lakini bado sio mzizi wa kuweza kuondoa shida ya Kongo. Shida ya Kongo ni kujenga jeshi, kujenga utaifa, kuhakikisha kwamba makundi yote ambayo yanapigana katika nchi ya Kongo yaweze kuangalia maslahi yao, lakini mwisho wa siku tuweze kuondoa ushawishi wa kimataifa.
Sawa. Ni Godfrey Mchungu na uchambuzi. Na wewe pia kama una uchambuzi wako, weka uchambuzi wako wewe kuhusiana na masuala hayo kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube na tutasoma pale. Bwana Mchungu, nimeona ule uhusiano unazidi kuimarika kule kwa kina Traore ambaye alitrend sana mwaka huu 2025.